Tuko airport na hapa ni Terminal 3 ambapo msanii Rich Mavoko ametua akitokea nchini South Africa. Kuna machache ya kusikia kutoka kwake kuhusiana na safari yake hii, ilikuwa ni ya kimuziki, yani kuhusiana na kazi zake za muziki ama ni maisha binafsi. So tutafahamu hapa hapa. Karibu sana. Mimi naitwa Vido, niko na Mudi TZA.
Kikubwa ilikuwa ni kumalizia albamu yangu na itakuwa inashirikisha wasanii tofauti tofauti Afrika. Sio South Africa peke yake. South Africa imekuwa ndo watu wa kwanza kwenda kuonana nao, lakini tutaenda Kenya kidogo, Nigeria na sehemu nyingine.
Mavoko, hizi toa kidogo barakoa ndugu yangu.
Tutapata nafasi ya kushirikiana na wasanii tofauti tofauti kwenye albamu yangu mpya. Yeah.
Na mziki wa Bongo Flava South Africa unasikika kwa upana gani?
Kikweli nitakuwa muongo kwa sababu nilienda kwa shughuli za kushoot na kushirikiana na wasanii wa pale, sikupata nafasi ya kwenda club, kutembea, kufanya vitu vingine, lakini sikuwahi kusikia nyimbo ya Mbongo. Sitaki kuwa muongo ya.
Tunaona sasa hivi kuna baadhi ya wasanii wanatoka sana Tanzania na kwenda kufanya project zao nje ya nchi. Je, kuna nini ambacho mmekiona huko na mnakimbilia sana huko?
Yeah. Sidhani kama watu wanakimbilia nje ya nchi kupata vitu ambavyo hapa havipo. Sana sana mtu anaenda nje ya nchi maybe kubadilisha mazingira, anataka kushuti kwenye field tofauti au kupata kitu tofauti, sio, umeelewa? Ushashuti sana hapa, anataka kushuti, kupata kitu tofauti, unaweza kwenda kushuti South Africa. Mimi sikuenda kwa sababu ya kushuti tu, nimeenda kwa sababu ya kushirikiana na wasanii wa kule ambao kama nimepata nafasi ya kushirikiana na Jemina Major kama producer na kama artist, nimepata nafasi ya kushirikiana na Obliquama ambaye ni artist kule, nimepata nafasi ya kushirikiana na Big Zulu ambaye kule ni mkubwa kwa sasa. Yeah.
Zungumza love ya Big Zulu kwako. Tumeona mko pamoja, mko zawadi na vitu vingine.
Kikweli imekuwa tofauti kidogo katika wasanii wote ambao nimepata nafasi ya kuonana nao South Africa, katika wasanii ambao wameelewa sana kipaji changu alikuwa ni Big Zulu. Hata nilivyo watu ambao wame connect nayo walivyomcheki na kumtumia profile yangu, alikuwa ni mtu wa kwanza ku agree faster tu, bwana, naweza nikafanya kitu na huyu mtoto kwa sababu ya hichi na hichi, ana talent na hivi na hivi. So mimi nilipokutana naye na ninavyoongea naye, tulivyofanya kazi, amekuwa na love kubwa, yani njoo kwangu, nataka hichi na hichi, nitakupa hichi na hichi kwenye albamu yangu, na mimi nataka nikushirikishe. Umeona? Yeah. Nimepata rafiki mzuri sana.
Sawa. So far tulikuwa na location, ulikuwa na shoot baadhi ya kazi. Ni video ngapi zimekamilika na album imekamilika kwa kiasi gani pia?
Video tulizoshuti sio chini ya 3. Album kukamilika bado, kwa sababu kuna wasanii kutoka West pamoja na hapa hapa East wanatakiwa nishirikiane nao.
Sawa. Kuna wasanii wote wa Bongo ambao ulikutana nao na ukafanya nao kazi sababu wapo wengi pia.
Yeah. Kiukweli sikupata nafasi ya kufanya kazi na Mbongo, lakini tunaonana, yani zile
Alikuwa ni nani? Mmezungumza chochote kuhusiana na kazi?
producer, nimeonana na Aba, nimeonana na Marioo, nilikuwa na darasa kule na Nandy, wasanii wengi, yeah, tulikuwa wengi sana.
Ulitoa mini tape ambayo ilishaenda sokoni.
Yeah.
Kwenye hiyo album kuna baadhi ya ngoma tutazisikia ambazo zilikuwa kwenye ile mini tape iliyopita.
Hapana.
Zote.
Album inabidi na nyimbo zote mpya.
Okay.
Yeah. Hakuna nyimbo yote kwenye main tape.
Sawa. Sawa, toka ulivyotambulisha mini tape ulitambulisha na uongozi wa ule ambao ulikuwa unafanya nao kazi kipindi cha nyuma. Bado mnaendelea nao na wanahusika lolote kwenye hii albamu mpya ama tayari tutegemee mabadiliko?
Oh, bado niko nao, lakini kwenye album unahusika sana Billionaire Kid.
Billionaire Kid.
Kwa sababu nilisign nao kwa project.
Okay.
Sijui umeelewa eh? Ya bwana, hii main tape mtasimamia nyinyi, hii albamu yangu mtasimamia mwenyewe. Yeah, iko hivyo. Lakini bado niko nao vizuri. Yeah.
Tumepenyezewa waliosababisha mchongo mpaka ukaenda kule, kuna deal yani umelamba, yani kuna mahali umesaini. Hiyo iko kweli ama vipi?
Kama itakuwa ni kweli basi watu wataona. Siwezi kusema eti hivi na hivi na hivi. Mimi sio mtu wa kuongea sana, au sio? Kama itakuwa ni kweli watu wataona licha amelamba dili au hajalamba dili, lakini now it's all about Billionaire Kid ndo anafanya kila kitu. Yeah.
Rich Mavoko, na itaitwaje labda?
Albamu itakuwa na nyimbo ngapi hiyo?
Isiyopungua nyimbo
West Africa wasanii gani ambao umewashirikisha?
East Africa. Bado East Africa bado hatujapata nafasi ya kushirikiana nao, lakini tuna baadhi ya wasanii ambao tuna maongezi nao kitu. Yeah.
Labda ungetujuza jina la albamu yako itaitwaje?
Hapa albamu iko kwenye code, pin code, yeah. Ni siri kidogo.
Na lini labda itakuwa imeshakamilika na kuitoa?
Tutegemee Juni.
Mungu akipenda na akitupa uhai pia kwa kazi tunazozifanya, kwa sababu bado na stili ya kwenda sehemu nyingine kushirikiana na wasanii wengine wengine
Tofauti wa kufanya kazi kule South na hapa ukoje?
kwenye video, kwenye audio au
Naona kila anatengeneza album anaenda South, anaenda South. Ndio maana mmekutana pia wengi sana huko. Tofauti yake na hapa Bongo ni nini?
na watu wanafuata tu product tofauti, production tofauti zaidi, kupata tofauti, sijui umeelewa. Lakini sidhani kama tuna utofauti mkubwa sana wa muziki. Still bado Watanzania tuna muziki mzuri na mkubwa, na wao pia wana appreciate. Kama wasanii ambao tunakutana nao wanasema kabisa mna muziki mzuri sana ya.
Labda tuibie siri kidogo. Tuliona baadhi ya teaser ya video zako ambazo ulienda kushuti pia.
Yeah.
Kuna kitu gani cha tofauti ambacho kipo South Africa umeenda kukishuti kule tofauti na hapa Tanzania kwenye upande wa location?
Hapo unajua kabisa wenzetu wako mbele kwenye location, kwenye equipment na vitu kama hizo. So kuna vitu vya tofauti kweli. Siwezi kusema nini na nini, lakini unajua wenzetu kidogo wako mbele. Yeah.
Okay, hapa kati zimetoka albamu nyingi sana za wasanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Nadhani unaona kile ambacho zimetoka na umezisikiliza labda umepata nafasi.
Yeah.
Ni mabadiliko gani ambayo umeyafanya labda kwenye albamu yako mpya, kwa sababu umeshazisoma hizi za wenzako ambazo tayari zimeshatoka?
Stili za wenzangu ni nzuri. Zimetoka, nimesikiza albamu zote karibia, ni watu wanafanya vizuri, watu wana push vizuri muziki wao, watu wana create vitu vikubwa. So mimi kwangu album nachukulia ni kitu kikubwa. Yaani ni sawa sawa umefungua kitabu kinaitwa Rich Mavoko.
Okay.
So peji ya kwanza mpaka peji ya 16 inabidi uwe unasoma na uwe unaelewa nini maana hichi kitu.
Okay.
Sichukuli album kama natoa nyimbo tu maybe 25 ili nyinyi mkaenjoy. Albamu yangu inabidi niichukulie kama ndo hii ni albamu yangu ya kwanza. So ni historia yangu mimi ya kufanya hichi kitu, na lazima mtu awe anaelewa kwa nini nimefanya album.
Okay, kwa baadhi ya wasanii kukimbilia South Africa labda na Nigeria, na kama ambavyo umesema mnapata sound nyingine na location, yes, ushirikiano kama hivyo.
Yeah. Kushirikiana na watu. Sisi ni Waafrika wote ya?
Okay, audhani italeta sound kufanana kwa sound labda beats na vitu kama hivyo?
Sidhani. Sisi hapa tunashirikiana Watanzania wote na maproducer ambao labda anafanya kazi na msanii fulani na mimi nafanya naye. Ushawahi kusikia watu wanafanana sound? Watu si wako tofauti.
Okay.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo sisi tunachokifuata kiukweli ni kushirikiana na wenzetu. Afrika unajua ni moja. Sema tu tuna manchi tofauti.
Yeah.
Hata tunavyoongea hivi, kwa mfano kama Wazulu ukisema tano, tano kwao wanasema tano. Yaani tunafanana baadhi ya vitu. So tukimix kitu, tukimix muziki wetu na watu wengine tunapata kitu tofauti kabisa. Yeah.
Sasa tulimuuliza Dully Sykes juzi kati, akajivunia ni mmoja wa watu ambao walipita kwenye mikono yake, lakini japo sio kama msanii, ulipita kama dancer, lakini anajivunia na anapenda.
So,
Tukamhoji kama anatamani kuona kwenye record label yoyote, na akasema anatamani au pia anatamani hata uwe kwenye record label yako.
Yeah.
Kwako kuna mipango au kuna mfikirio wote wa kuwa kwenye record label nyingine ama record label yako?
Kila kitu jamani, tuombe wai tu. Kama kitu kitakuwa kinatokea tutaviona wote.
Yeah.
Mimi sio mtu wa kusema nasema nitafanya nini.
Okay.
Watu wanabidi waone nini kimefanyika. Yeah.
Kwa tutegemee yani ama
Hapana, sijasema tutegemee, ila kama itatokea watu wataona. Haina haja ya kuanza kuliongelea au kulitengeneza, kucreate wakati wote tupo jamani. Yeah.
Rich, kuna watu ambao wanahoji ukaribu wako na bosi wako wa zamani Diamond Platnumz. Uko vipi mpaka sasa?
Ah, hilo swala lifai hapa jingine.
Rich ndio umetoka South Africa, labda tutegemee kuna nchi nyingine utaenda kwa ajili ya maandalizi ya albamu yako baada ya South Africa.
Yeah. Okay, kuna sehemu nyingine tutaenda kwa ajili ya maandalizi ya album.
Nchi gani?
Kishasema West, East hapa hapa pia. Maybe Kenya, Rwanda, Uganda, kushirikiana na wenzetu pia. Hiyo album ni kitu kikubwa bro. Ukipata nafasi ya kufanya album na kushirikiana na watu wa nje, shukuru Mungu pia.
Richard, kwa maana ya album kuna watu wanasema kwamba labda mtu anasema
Yeah. Yeah. Kwangu album nachukulia kama ukurasa wangu, yani unafungua kitabu cha Rich Mavoko. Sijui umeelewa? So unachokisoma lazima ukielewe. Sio tu nimeimba, yani lazima nilichokiimba ukielewe na kinaendana na nilichokisema, kwamba kwa mfano bomba labda naita nge, alafu nikatoa manyimbo ya kurukaruka, yani utaona mimi ni waki. Huyu bro vipi tena? Sijui umeelewa? Kwa hiyo kitaendana na ninachokisema, at least hata nyimbo mbili tatu kitakuwa kina maana na nilichokitamka kwenye.
Umezungumzia kuhusu nge, post yako ya mwisho umeposti picha alafu kwenye caption umeweka nge tu. Nataka tuweke sawa hapo. Kwenye nge.
Nge mimi ndo nyota yangu, ndo nyota yangu.
Richard.
Ah, ni nyota yangu ni nge.
Ah, okay.
Kwa unapenda sana ama
Hapana, ni nyota yangu sana napenda.
okay, Rich umezungumza masuala ya ushirikiano.
Sisi pia hatuchezi nyimbo zao sana. Au watu wanasema wanacheza sana hapa. Sidhani kama mimi nawasikia sana hapa mitaani. Ila maklabu watu lazima wacheze. Sijui umeelewa. Maybe ngoma zao zina vibe, yaani siwezi kujua hicho kitu. Lakini ukisema tusishirikiane nao kwa sababu tunaweza Tukabaki hapana. Wanasema mtu kama anakuwa ana nafasi kubwa na anaonekana, ukipata nafasi ya kufanya naye kitu, wewe lazima pia utaonekana. Sijui umeelewa? So lazima tushirikiane na nchi tofauti tofauti ili kuendeleza muziki wetu ufike mbali ndugu yangu.
Tunaona kuna ngoma za Bongo Flava baadhi zina midundo ya South Africa, zingine zina midundo ya Nigeria. Huoni tunaupoteza muziki wetu wa Bongo Flava hapa nyumbani, tunaushusha kwa namna moja ama nyingine?
Hiyo unaosema ni point nzuri, lakini muziki ulipofikia kila mtu anauchukulia kama biashara.
Okay.
Sijui umeelewa, na una trend nao. So muziki nao una trend yake. Sasa hivi utasema kuna muziki fulani ndio una trend, mtu anafanya biashara atatamani kufanya hivyo kwa sababu ili biashara yake ifanye nini? Iendelee. Sijui umeelewa.
Kwa hiyo tunafanya muziki kibiashara, lakini sio muziki wa kuishi.
Kuna watu wanafanya muziki kibiashara. Sijui umeelewa. Na sio mbaya kwa sababu biashara ndio inakufanya unakula, unaendelea, unaishi, unafanya hivi. Sasa inabaki muda inabidi tusikilize muziki, ndio utarudi utasema inabidi nimtafute mtu fulani sasa nisikize muziki. Ila nikitaka kusikiza trend ninamtafuta mtu fulani nisikize trend. Mimi nafikiri natosha tu.
Ishi ya ukimya, tumalize na hili. Ulikuwa kimya, yani licha ya kwenda tu South, ulikuwa kimya na
Yeah.
Kwa muda mrefu.
tunaweza baada hata hapa tukakuona tena kimya. Na hata kwenye event hauonekani.
Inawezekana pia.
Kuna sababu yoyote labda mshabiki yako ajue mbona Rich anakuaga kimya tu?
Kwenye mitandao au kwenye nini?
Kila mahali kwenye mitandao, hata kwenye event hauonekani sana.
Hata kwenye events za wasanii
Kwenye event sasa kuna makubaliano kaka. Siwezi kutokea tu kwenye event yako kwa sababu mimi nataka niimbe.
Na kwenye mtandao?
Nishapitia kwenye hiyo ngazi za kutaka kuomba nataka niimbe. Sijui umeelewa. Kwenye mitandao sasa inategemea, mimi si posti sana personal life, si ndio? Nataka ni posti sana kazi zangu. So nakuwa niko tofauti kidogo.
Ila you are happy na maisha yako.
Mimi naoma sana, nafurahia, yani nafurahia kabisa kwa sababu siwezi nikapeleka kila kitu ambacho nafanya nyumbani. Hata familia yangu haipendi masuala ya mitandao, labda nikwambie tu. Kwa sababu mimi artist, mimi ningekuwa sio artist nisingekuwepo kabisa kwenye mitandao. Yeah.
So Rich, albamu yako imekamilika kwa asilimia ngapi so far?
So albamu ina baadhi ya watu tu ndo hawajatia verse, lakini mimi kila kitu nishamaliza.
Kama asilimia 70 hivi, 75.
Yaani mimi nishafanya kila kitu. Kuna labda nataka nani, labda atie verse mtu fulani ndo nimeacha hivyo. Huyu nyimbo hii inabidi mtu afanye ndo nimeacha hivyo yani. Lakini nimeshamaliza kila kitu.
Kibongo bongo kolabo gani tuzitegemee kuwemo ndani ya kolabo yako?
Kibongo bongo kuna collab. Yeah.
Nani na nani?
Siwezi kusema nani na nani, lakini kuna collab kubwa mbili. Mimi nimefanya moja na msanii wa kiume mwenzangu na moja na msanii wa kike.
ambao huwezi kutuambia,
Siwezi kukwambia. Yeah.
Kumalizia, safari yako ilitakiwa iwe ya muda mrefu sana kufika Bongo, lakini kumekuwa kuna vikwazo vingi.
Yeah.
Tatizo lilikuwa nini hasa? Mara tunaambiwa Rich anakuja leo, tunaambiwa kesho yake tena, mara hivi.
Corona kwa wenzetu nafikiri ni tofauti kidogo. Lazima mimi nilipima hospitali, nilipofika airport wakaniambia hapana, inabidi upime hapa hapa airport, na ukipima pale airport inabidi uchukue masaa 24. So nikaomba bwana, inabidi nipate masaa 12, inabidi kesho niondoke hapa. Ni hicho tu, lakini sio hakuna chochote kilichokuwa tofauti, ni corona.
Na majibu alikujaje? Labda positive, negative.
Mimi niko sawa, niko sawa, niko sawa pia.
na ulipokuja hapa pia umepima.
Tunashukuru kwa muda wako.
Na hapa pia ukija inabidi pia upime. So hilo tujue.
Tunaweza tukaona kadi kidogo, maana watu wakishuka wanaonyesha kadi nini.
Sijui niangalia hapa na South kweli hapa negative ile. Mimi siwezi kuonesha, lakini najaribu kuangalia hii.
Kadi ndio hii jamani.
Ndio hii kweli? Hiyo sio kadi, no, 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 it's not card. The COVID hii haina, hamna.
Tunaonyesha kadi ambayo 80.
Kila nchi upo huu utaratibu. Tulipofika Kenya pia tukabidi tena tupimwe. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni utaratibu ambao nafikiri kila nchi nao sasa hivi huu utaratibu upo, inabidi tuuzoee. Sema tu hapa kwetu inabidi watu wawe sharp. Wanakaa sana nini wanasema? Wanakaa sana kwenye line. Yaani inabidi wawe sharp. Sio mtu unakaa sana muda mrefu. Sababu mimi nimefika saa 8 nimeondoka saa hizi saa 9 si saa 10. Na najua watu wengi hapa walikuwa wapo nje na wameshaondoka.
Ulipotoka inachukua muda gani?
Nilipotoka.
Ya, sasa
Mimi nimetoka jana saa 7 usiku, nimefika Kenya saa 12 asubuhi.
nasema kwenye upimaji ili labda tuweze kujifunza sisi kutoka kwa wenzetu,
Hawana line wale. Yaani wao wanapima nje kabisa. Kama huku ndo unapima, huku ukiingia huku unafanya mambo mengine. Yeah.
Kutokana na ugumu ambao unaupata, una lipi la kumwambia
Inachukua muda gani?
ambayo inachukua muda gani?
Inachukua muda gani?
waziri wa afya?
Au ukipima inabidi uondoke wao. Hawakupi leo leo. Ushakwambia masaa 24, labda kama unataka kuforce masaa 12. Yeah.
Okay, kwa hiyo kwetu ni rahisi zaidi.
Kwetu dakika 6, sema ndio huu msururu mrefu. Tujaribu kupata watu wengi lakini sisi tuko faster. Yeah.
Kutokana ambao na ugumu ambao mnaupata wasanii, una lipi la kumwambia waziri wa afya? Kwa sababu tushamwona Dogo Janja naye akilalamika mbingi kama hizi, na wewe leo una lipi la kusema hichi?
Ami kwenye masuala tu ya msururu, kuacha watu wanakaa muda mrefu sana. Mtu amefika na ndege maybe saa 6, anaondoka airport saa 9. Mtu amekuwa ameshachoka, ana njaa. Unaweza ukashangaa mtu anagombana na mtu pasipo kujua kosa ni nini, kumbe tu mmemweka muda mrefu. Yeah. Watu wawe faster tu, wawe watu wengi pale kwenye line kuweza kuwapima, kuweza kuchukua hizo kodi, sijui kufanya nini. Vitu inabidi viwe faster. Yeah.
Tunashukuru sana.
Asante.